Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pole sana, pole sana na matatizo. Matatizo tumeumbiwa binadamu, as you said, matatizo tumeumbiwa watu wazima. Watoto hawajaumbiwa matatizo, ni changamoto tu ndogo ndogo. Ulimzungumzia Rayvanny hapa. Kuna sakata ambayo linaendelea sasa hivi kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny inasemekana anatakiwa alipe shilingi milioni 50. Sababu ni kupanda kwenye jukwaa rasmi la Nandy Festival, ikiwa huku sehemu ambayo alitoka hakukamilisha matakwa yote ambayo yanatakikana yeye kuwa msanii ambaye anajitegemea. Hiki upande wako unaizungumziaje?
Yeye anayesema hakukamilisha matakwa, yeye nani? Yeye ni Diamond? Yeye ni management ya Wasafi? Yeye ni Rayvanny? Au yeye ni management ya Rayvanny? Mimi unajua, ndio maana mimi sitakaa kimya, kwa sababu watu wameshamuona Rayvanny ni mpole, ni mstaarabu na sio mtu wa kushout shout, wa kuongea ongea. So kuna watu wanajaribu kumkandamiza Rayvanny na kujaribu kuangalia namna gani ya kumpoteza kwa sababu ya kufanya kwake vizuri, na ndio maana wanaendelea kuzusha vitu vya ajabu ajabu. Amelipishwa milioni 50, nani kasema kama kalipishwa milioni 50? Baada ya wao kutoa hizo kauli zao za kipuuzi, ndio Rayvanny, kama uliingia kwenye Insta status ya Rayvanny, amepost akasema I'm independent artist. Tafsiri nini? Ni mwanamuziki anayejitegemea. Si unanielewa? Sasa kama yeye mhusika anaandika kwenye Insta status yake anasema yeye ni independent artist, halafu kuna wapuuzi tu wachache wanakuja anasema wao wanadaiwa milioni 50. Mimi nadhani wanapaswa kujitafakari vizuri, na hawa ni watu ambao wameishiwa kimuziki. Mimi nawaambia watu, huyu Mla Sigara Poli watu wamwangalie vizuri, wamwangalie vizuri, sio mtu mwema. Kwanza amezua tension. Aliyemuita Rayvanny katika ile show ni Nandy pamoja na mume wake Billnass. Wao unawaweka katika mazingira gani unapotoa uvumi wa kiasi hicho? Sababu aliyetoa huo uvumi ni Mla Sigara Poli, sio mtu mwingine. Kwa kupitia watu wake wa udaku udaku wakakuza jambo kama hilo. Hiyo yote ni kumharibia Rayvanny. Hiyo yote ni kufanya watu ambao watakuwa na show wasimuite Rayvanny, wasimuite Macvoice. Yaani hiyo yote ni namna gani ya kujaribu kumharibia Rayvanny. Me, I want to tell you guys, hata mfanyeje, hata mzibe vipi, Rayvanny ni mwanamuziki ambaye hategemei show za Tanzania peke yake. It's better kutegemea show za ndani, za nyumbani kwako. It's good. Lakini nataka niwaambie hao wanaohangaika kumzibia Rayvanny kufanya show zake kubwa. Nataka niwaambie Rayvanny ni mwanamuziki ambaye hategemei tu show za Tanzania au Afrika Mashariki au Afrika. Moja ya show ambazo anazifanya Rayvanny ni, ukichukua show za Afrika ni almost asilimia kama 40. Asilimia 60 Rayvanny anafanya show zake Europe, America and all over the world. Sasa hao watu wanaohangaika wajaribu kutafuta namna gani ya kuhangaika. Sababu hakuna njia ambayo watakaoifanya inaweza ikawasaidia ikampromosha Rayvanny. Oya sister, I'm telling you, Rayvanny ni moja ya wasanii pendwa nchi za Marekani, hizi nchi za huku Marekani, Ulaya, ndio mwanamuziki pendwa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Nobody, nobody. Sasa wanahangaika na nini? Hata ukiziba show za Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika, bado hujamuua Rayvanny. Sababu Rayvanny yeye pato lake kubwa hategemei kwenye show za ndani, anategemea kwenye show za nje. Mtu anazunguka show mbili anaingiza bilioni 30, afu wewe unamzibia hizi show za milioni ngapi ngapi? Unamharibia? Humharibii, ndio kwanza unakuza status yake. Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanazusha kuhusiana na hiyo mada ya kusema kuwa Rayvanny anadaiwa, ukweli wowote kwenye hizo issue?
Ni watu ambao tayari mziki wao umekufa. Na mtu ambaye kama mziki wake umekufa, anamwangalia ni nani ni tishio. Nani tishio? Mtu ambaye ni tishio ni Rayvanny. Kwa huyu Mla Sigara Poli ambaye mziki wake umekufa, anamwangalia tishio ni nani? Tishio ni Rayvanny. Nitafanya nini sasa ili huyu Rayvanny ambaye amekuwa ni tishio aweze kufa? Na mimi nakwambia sio Mla Sigara Poli peke yake, nyuma yake kuna timu ya watu wengi ambao wanajaribu kutafuta namna gani ya kumwangusha Rayvanny.
Wanajaribu kutafuta namna gani ya kuiangusha Next Level Music. Umeelewa? Ni kwa sababu ya ufanyaji mzuri wa Rayvanny. Ndio maana wanahangaika. I'm telling you. Wanatwanga maji kwenye kinu. Yaani Rayvanny tayari wanatwanga maji kwenye kinu. Haiwezekani. Imeshaandikwa hiyo.
Nilifanya interview na H Baba nikamuulizia kuhusiana na hilo swala. H Baba akasema kwa ushauri wake anatamani anamwambia Rayvanny kwa vile alianza vizuri na akatoka vizuri, asije akamaliza vibaya. Kumaliza vibaya hau anatakiwa alipe pesa za watu ambazo zinatakiwa kutolewa, zinatakiwa kulipwa ili aendelee vizuri na maisha yake. Asije akajitenga na sehemu ambayo iliwahi au imemtengenezea nafasi ambayo sasa hivi anayo, kwa sababu bila ile nafasi leo hii Rayvanny asingekuwa Rayvanny. Kiupande wako unazungumziaje hili swala la H Baba?
H Baba anazungumzia Rayvanny kama nani?
Kama mtu kama kaka bro ambaye aliwahi kuwa kwenye mziki na bado yupo kwenye mziki mpaka sasa hivi.
Kaka kivipi?
Ameanza kufanya mziki zamani.
Yaani H Baba kaka kwa Rayvanny?
Yeah, ameanza kufanya mziki zamani.
Atulie bwana. Atulie huko aliko H Baba, atulie. Atulize kihelele chake. Yeye akaye ampigie kelele huyo huyo wanayomsujudia. Huku kwingine wamwache. Nimeshatoa kauli yangu. Mtu yoyote atakayemzungumzia vibaya Rayvanny, I say, ahakikishe kwanza amenipiga vibaya sana, amenitatua, amekata shingo, na akikata shingo ahakikishe mwili ameuzika na nimekufa nimeuza. Otherwise nitamtatua vibaya. So mwambieni H Baba popote alipo, akaye amzungumzie huyo huyo Diamond. Akaye azungumzie Wasafi. Aiache Next Level Music, amwache Mac Voice, amwache Rayvanny. Hamuhusu. Awaache hawa jamani, hatutaki. Rayvanny hakuhusu H Baba. Mzungumzie huyo anayekulipa. Basi inatosha. Huyu Rayvanny mwacheni, hakuhusu.
Okay.
Wamwache, hawahusu. Anamzungumzia kama nani? Yes, amelipwa na kuajiriwa kwa ajili ya kumzungumzia Diamond Platnumz. Amzungumzie Diamond, ana mengi sana ambayo anahitaji azungumziwe. Amzungumzie huyo Diamond, amwache mtu Mnyakyusa wa watu jamani. Mbona mnamwandama kijana wa watu, anafanya vizuri, anafanya mziki wake, hana habari na nyinyi. H Baba ndugu yangu, mimi ndevu imekujia kibao. Tulia.
Okay.
Tulia, mwacheni Mnyakyusa wa watu afanye mziki wake, mwacheni. Huyo Diamond sana watosha kumzungumzia, basi mzungumzieni huyo huyo. Huyu kijana watu mwacheni. Amewafanya nini? Ametoka WCB vizuri sana. Ameaga vizuri, ametoka kwa usalama na kheri. Nyinyi mnamtafuta ubaya, mwacheni. Diamond ana mengi ya kuzungumziwa. Mzungumzieni Diamond, huyu Rayvanny mwacheni. Narudia tena, mwacheni. Nitawafanya kitu ambacho hamtategemea na hamtaamini katika macho yenu. Rayvanny mwacheni. Yaani mimi niko tayari hichi kiwiliwili, shingo liende kule, kichwa kiende kule kwa ajili ya Rayvanny. Mtu yote atakayemgusa Rayvanny, wapeni salamu zangu.
Salamu zimewafikia.
Yeye Diamond amekusanya watu. Yuko H Baba, yuko Baba Levo, kwa mbalimbali, yuko Mwijaku, yupo Lokole na wengine kibao. Yuko Isa Azam, wanatosha jamani. Nyinyi wote hebu kaeni vizuri mzungumzieni Diamond. Rayvanny mwacheni.
Okay. Wakae.
Isa Azam nina salamu zake.
Mpe hapa hapa azisikie naye.
Mimi nitamtafuta.
Okay.
Mimi sitaki maongezi mengi. Isa Azam nina salamu zake. Sababu nimemsikia analopoka lopoka sijui namdai.
Anamdai, anamsema anamdai alienda kumfungia IC kule Next Level, lakini mpaka hii leo hajailipa hata shilingi 100.
Ndio maana nasemaje, hatutaki chokochoko. Mzungumzieni huyo Diamond, inatosha. Huyu kijana mwacheni.
Alafu
Muda wote huo ulikuwa unamdai, ulikuwa hujaona muda wa kuanza kuongea.
subiri kwanza. Alafu Nairobi Platinum naye akasema alikuwepo na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuzipokea zile IC na zikafungwa. Yaani the time ambao zile IC zinaletwa pale, yeye Robi alikuwepo na wakati zinafungwa alikuwepo, na kuna baadhi ya watu pia alitumika yeye ili kwenda kuzungumza nao kwa ajili ya kupata vitu ambavyo Next Level sasa hivi vipo. Kwa hiyo Rayvanny ana madeni mengi ambayo anadaiwa.
Huyo Robi yeye anazungumza kama nani? Kwanza simjui ni nani. Who is Robi? Mimi simjui. At least hata huyo Isa. Robi ni nani? Mimi hata simjui. Yeye alikuwepo kama nani? Ana shareholder Next Level Music. Who is Robi?
Bullshit Robi, bullshit Issa Azam. Issa Azam nina salamu zake. Na hizi salamu zake nitamtafuta face to face. Mimi Mr. Pimbi nimeshasema mtu yoyote anayemzungumzia Rayvanny vibaya nitampa salamu zangu. Ninaanza na Issa Azam. Kitakachomkuta Issa Azam kitakuwa ni funzo na fundisho kwa wengine wote waliokuwa wameweka akilini mwao kuanza kumzungumzia Rayvanny vibaya. Ndio ninachoweza kuongea hicho. Hey.
Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye sasa hivi anamzungumzia Rayvanny, kitakachomkuta ni kitu chochote kile kibaya.
Nina salamu zao.
Salamu.
Yaani nina salamu zao. Na naanza na Issa Azam ataipata.
Okay, sawa. Madi ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kumsimamia kimziki Rayvanny, na kuna kitu alizungumza kipindi anafanyiwa interview kuhusiana na swala la baadhi ya management kulipisha pesa wasanii kuhusiana na kutoka kwenye lebo moja kwenda kwenye lebo nyingine. Madi alisema for the time ambayo Rayvanny alitakiwa kutoka Tip Top hakulipishwa kiasi chochote cha pesa. Inakuwaje huku analipishwa wakati huku alitoka akaenda kule salama? Na akasema kuna baadhi ya management zinakuwa hazifanyi poa kwenye kuwalipisha watu. Wewe kiupande wako unazungumziaje swala zima la kulipisha management kumlipisha mtu pesa kwa ajili ya kuvunja mkataba ambao alitakiwa avunje?
Kwanza Madi ni mtu smart sana. Mmoja wa watu wanamuziki ambao mimi na respect, sio kwa sababu ya kauli aliyoiongea. Mmoja wa watu ambao mimi na respect sana. Kumbuke Dogo Janja kuna kipindi alipotea, Ustaz Juma na Musoma akamshika masikio akapotea, lakini Madi hakusita kumpokea Dogo Janja, na leo he's living with him as his kid. Sio, unanielewa? So namrespect sana. Yuko sahihi. Mimi nataka nimwambie Madi, ni wewe ambaye una hofu ya Mungu, ni wewe ambaye unaamini kwamba kwenye kumlipisha msanii sio kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe maisha yako yakanyoka na ukawa tajiri. Sio, unanielewa? Lakini hawa wanaolipisha nadhani ni misingi na mikataba yao ndio inazungumza hivyo. Kwa hiyo kwenye upande mwingine huwezi kuwalaumu sana kwa sababu ya makubaliano ya kimkataba. Lakini when you comes to kibinadamu, unapaswa kumwacha msanii, upaswi kumlipisha. Sababu kwa muda wote aliyokufanyia kazi huja benefit naye. Yaani muda wote aliyokufanyia kazi miaka 6 7, wewe huja benefit mpaka uanze kumlipisha. So sometimes ni humanity tu unatakiwa kuingia mwilini, kuingia akilini kwamba huyu mwanadamu mwenzangu nishafanya naye kazi, nishapata faida kwa kupitia yeye, kwa kupitia kazi zake, acha nimuache, nimtakie kila la heri. Hii pesa nayomlipisha itaenda kumsaidia huko mbeleni, mahala ambapo angekwama hatokwama. We call it love. Unanielewa? We call it maturity, humanity. So, unanielewa? So Madi yuko sahihi. Lakini hao wanaolipisha wanaangalia kimikataba, wako kimaslahi zaidi.
Okay, sawa. Tukimwangalia Paula sasa hivi amekuwa, kuna vitu vikubwa anavifanya na soon as possible anaenda kufungua duka lake rasmi, duka ambalo inasemekana za ndani kabisa kuwa muhusika ambaye amepenyeza mapesa yake pale ni baba yake, sio baba yake mzazi. Mr. Pimbi, umeniangalia hivyo. Baba yake naweza nikasema ni baba yake wa kambo ambaye ni mwanaume ambaye anadate na mamake sasa hivi au ni mchumba wa mamake sasa hivi ambaye ni Harmonize. Inasemekana kuna kiasi cha pesa kingi ambacho mzee baba Harmonize amekiwekeza pale. Kiupande wako unazungumziaje swala la mtoto kuto kumkubali baba even though baba bado anajitoa kwa nafasi nyingine kwa ajili ya kuhakikisha binti yake anakuwa kwenye nafasi fulani?
Mkipata nafasi ya kumuuliza Paula vizuri, atawapa majibu sahihi kama kweli yeye ni mkweli. Kama atasimama kwenye ukweli, atawapa majibu sahihi. Si unanielewa? Mimi naweza nikakupa wewe milioni 50 leo, lakini ukatoka. Sawa, let's say ulikuwa girlfriend wangu, nikupa leo milioni 50. Baada ya miezi miwili tumeachana mimi na wewe, umeenda kudate na mtu mwingine. Lakini ukiwa una date na ule mtu au ukiwa unaishi na ule mtu, unajikuta ile milioni 50 yangu unaitumia kufanya vitu vyako vya kimaendeleo. Nani aliyekusaidia?
Ni wewe ambaye umenisaidia, sio huyu ambaye niko naye sasa hivi.
Kile unachokiona kimetoka kwa Paula.
Support kubwa sana imetoka kwa Rayvanny.
Oho.
Mchango mkubwa sana umetoka kwa Rayvanny. Si umeelewa? Yaani maendeleo ya Paula yana mchango mkubwa sana, asilimia almost 70 mpaka 80 kutoka kwa Rayvanny. Si umeelewa? Alikuwa afanye vizuri, alikuwa trend vizuri, umeelewa? Muangalie Paula before ya kuanza kudate na Rayvanny. Alikuwa havai nguo za thamani kama anavyovaa sasa. Si jambo liko wazi au mimi naongopa? Liko wazi. Alikuwa havai nguo za thamani kama hivi sasa. So chochote unachokiona wewe ni mchango na support kubwa sana aliyoifanya Rayvanny. Unajua Rayvanny hana mkono wa birika. Ndio maana hata kesho kesho kutwa unamuona Faima anapigwa na njaa. Hawezi kupigwa na njaa. Hata baada ya kuwa ana ugomvi na Rayvanny, uliona kuna tatizo kwamba Faima ana sheki. Sheki, Rayvanny alikuwa ana participate ipasavyo. Si unanielewa? So chochote unachokiona kinafanyika kwa nani, kwa Paula, kuna support kubwa sana ya Rayvanny. Hata hilo duka support kubwa sana ya Rayvanny ipo. Kuliko huyo mnayemzungumzia nyinyi.
Tutete kidogo, tutete hapa, tuzungumze taratibu taratibu. Kwa jinsi tunavyomuona sasa hivi Paula, unahisi anaweza akarudi tena kwa Rayvanny? Tutete hapa, tuongee taratibu taratibu.
Paula anatamani hadi kesho sasa kukuwa na ndo nakwambia sasa. Paula anatamani hata kesho.
Kesho.
Hata kesho apate msamaha kutoka kwa Rayvanny, kwa sababu nakupa siri, Rayvanny ndo aliyempiga chini ule Paula. Rayvanny ndo aliyempiga chini. Na Paula hadi kesho anatamani apate msamaha. And I'm telling you, nikwambie,
Niambie ndugu yangu, tunateta hapa. Hapa sikii mtu.
mimi nasumbuliwa sana juu ya kupeleka msamaha kwa Rayvanny. Nasumbuliwa sana. Pimbi, but talk to him, you know, he's very important to my life, you know. I've dated with different boys, but Vivan boy,
Tuishie hapa, tuishie hapa. Tutapelekwa polisi ndugu yangu. Tutaenda mara ya pili.
mimi nishazoea.
Tutaenda mara.
Nasema kwa Rayvanny niko radhi kwa chochote kile. Wapeleke polisi, wakate shingo, wazike.